President William Ruto is receiving a powerful warning from one of members of County Assembly in Trans Nzoia County after the dramatic arrest of Governor George Natembeya by Ethics and Anti-Corruption Commission. Before we proceed, let us listen to what he is saying.
Kama viongozi wa eneo hili mmeweza kujuzwa na EACC kwa nini shughuli hii yote imeweza kuamka asubuhi ya leo?
Kwanza kwa majina naitwa Eric Wafula, mimi ni MCA hapa Wosto Ward penye gavana anaishi. Leo hii tumeamkia mapema sana na wananchi wale wananchi wenye walikuwa wanaishi karibu na gavana wanapeleka watoto shule, wakatuambia kwamba maaskari wamejaa kwa gavana. Jambo lenye limetushangaza kwamba walikuwa watu wa EACC walikuwa wamekuja kupekua na kuchunguza kwamba kuna vitu zenye wanatafuta kwa mheshimiwa gavana. Yale yenye yalikasirisha wananchi tangu juzi jana, mheshimiwa ule wa Internal Security Murkomen alikuwa hapa akapatiana vitisho. Juzi waheshimiwa wengine tena kina Oparanya walikuwa hapa wakapatiana vitisho, kina mheshimiwa Alan Chesang wanapatiana vitisho. Na sisi kama wana Trans Nzoia tumekuwa tukiishi kwa amani. Leo hii tumeshangaa ni kwa nini wameamkia kwa gavana kwamba anastahili achunguzwe, na kwa muda hii wote hatujaona makosa yoyote yenye gavana Natembeya amefanya. Na ndio nataka kuambia rais kwa kauli moja, yale yamefanyika kwa gavana, kama watu wa intelligence wanaweza mwambia ukweli, hapa Trans Nzoia asicheze na mheshimiwa gavana George Natembeya.
Labda tu mheshimiwa, unaweza tuelezea, mmeelezwa kwamba wewe ni mwakilishi wadi na nyinyi ndio ambao mnaweza kuangazia kaunti yenu na kuangalia shughuli pia za gavana. Ni kweli kwamba madai ya EACC ya kwamba gavana amehusika na shughuli kama hiyo ya matumizi mabaya ya ofisi?
Hakuna kitu yenye imetushangaza, walikuja hadi kutafuta sijui mambo ya pesa. Hata hao wenyewe wakati wananchi wamevamia magari zao, hawa wanalalamika kwamba wananchi wamechukua pesa, ati wananchi wamechukua pesa zao. Sasa ndio naona hii uchungu yenye wananchi wako naye. Kama walikuwa wamekuja kuchunguza vitu masuala za ufisadi, pesa kwa magari zao zilipatikana namna gani, ndio wananchi wakachukua. Na ndio tunawaambia sisi hapa Trans Nzoia tunafanya kazi kwa msingi ya kikatiba. Mheshimiwa gavana anafanya kazi, wangetaka kujua ni vipi vitu gani zinaendelea, wangetuambia tuwatembeze. Lakini kuanza tu kukuja kwamba wanatafuta, walipekua, tumepekua nao kila mahali, na vitu zenye wamebeba sio vitu za maana. Ukiangalia makaratasi zenye wamebeba, makaratasi sijui karibu 5 ama 6, na kompyuta yenye bado iko mpya, tablet bado mpya, simu bado mpya. Hiyo kweli mnaweza enda kwa gavana kuchunguza kwamba amefanya vitu ya ufisadi, na vitu yenye wamebeba hiyo haihusiki, hata sioni kitu yote yenye inahusika na masuala ya ufisadi hapo. Na tena ukiwauliza wenyewe kwa nini wameamkia kwa gavana asubuhi, hata wenyewe wanasema hapana, sisi tumeambiwa tu enda mchunguze. Na ndio nataka kuambia serikali hii Trans Nzoia, kuanzia kwa rais, wewe unaitwa mwongo. Hapa Trans Nzoia tunasikia kwamba vitu zenye huko wanatupangia. Ukiangalia tumekuwa tukiishi in peace, lakini mnataka kuanza kuongea mambo ya tribal clashes, muwekee gavana huyo, na kuhakikishia mimi kama kati ya viongozi.
Sawa, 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 sawa.
MCA Wafula speaking, shedding more light on what happened during the arrest of Governor George Natembeya by Ethics and Anti-Corruption Commission. And before we proceed, in case this is your first time on the Sports Check YouTube channel, kindly support us by subscribing and turning on the notification bell. Now, Governor George Natembeya recorded a statement at Ethics and Anti-Corruption Commission headquarters here in Nairobi, represented by lawyers led by Ndegwa Njiru. But on this video, I want us to shift gears and look at it in a different perspective, because what Kenyans are saying and what other leaders are saying, I know leaders will speak, but this is my perspective. I said yesterday that if Governor George Natembeya is arrested, and I was responding to the former Deputy President Rigathi Gachagua's statement that if Natembeya is arrested, Then watafunga barabara and watasimamisha Kenya. That has not taken place. But what I've noticed and certain observations that I've made during the arrest of Governor George Natembeya, he has got supporters. And his supporters came to try to stop his arrest. And one thing that we need to understand as Kenyans is that the Ethics and Anti-Corruption Commission have got mandate by the Kenyan Constitution to summon or to arrest any public officer, being that Governor George Natembeya is also a public officer. What I condemn is the manner into which he was arrested. But politically speaking, there's something that Wafula has touched on. He has mentioned the names of CS Murkomen, CS Oparanya, Senator Allan Chesang. And it points out that there's something to do with politics. And we saw it yesterday, even the Wiper Party leader, that is Kalonzo Musyoka, also condemned his arrest before the actual arrest today. But one thing I have noticed, and I talked about it yesterday, it was going to create sympathy. And this sympathy will affect President William Samoei Arap Ruto and Moses Masika Wetangula, the Speaker of the National Assembly, and CS Oparanya. Let us now put things into context. If you go to Western today, I believe they want change. And many youth in Trans Nzoia County, and just a clarification, Trans Nzoia County, it's a cosmopolitan county. It is a county that has got many tribes, not only the Kalenjins and the Luhyas, but I believe as we speak, we have got so many tribes living in different parts of this country. But one thing that MCA Wafula has mentioned is about the tribal clashes. So it seems like, according to them, there is this perception being created that maybe Governor George Natembeya might aid, contrary to what I feel the Ethics and Anti-Corruption Commission are looking for, because their mandate is to carry out investigation, summon and forward those files to the Office of the Director of Public Prosecution for further actions. And that is what I strongly believe that the Ethics Anti-Corruption Commission should do. But this arrest, it was dramatic. I think what they should have done is to summon or arrest him in a manner that could have not led to such kind of chaos. That is just my opinion right here on the Sports Check YouTube channel. In case you have any good opinion, feel free to share in the comment section. I promise at the end of my videos to carry out civic education. This is what you need to do. You need to register as a voter as soon as possible once the IEBC commissioners and IEBC chair are confirmed by the National Assembly. Demonetize politics, and lastly, vote for someone with a vision.